Samia kama mama ambaye pia ni kiongozi wetu wa nchi amedhamiria kupeleka maji mpaka vijijini. Anajua namna akina mama wenzake wanavyohangaika kutafuta maji, lakini sio wakina mama tu, hata vijana wanaohangaika kutembea na bodaboda na baskeli wakiwa wamebeba madumu, wanatafuta maji huko na huko kusikoeleweka. Sasa uhakika wa maji unatoka kwenye mradi wetu hapa Kifura na kuja kwa wananchi. Nimefurahi sana kuona ghala hii, ni alama kwamba nyie ni wakulima kweli, na nimepata taarifa hapa kwamba mna SACCOS yenu, yani chama cha msingi cha wanaushirika wa kilimo. Ni alama kwamba nyie kweli ni wakulima. Nataka niwasisitize, endeleeni kujikita kwenye kilimo, tufanye kazi, na tumesisitiza kila mmoja afanye kazi. Kama wewe ni mkulima, lima sana. Kama wewe ni mfanyakazi ofisini, chapa kazi ofisini. Kama wewe ni mfanyakazi kwenye viwanda, fanya kazi viwandani na uzalishe mali. Kama wewe ni mwanafunzi, soma sana. Tanzania nataka kupata Watanzania wachapa kazi, kila mmoja kwenye idara yake. Kama ninavyosema, hii ni alama kwamba nyie ni wafanyakazi. Maanake mmeshalima sana, lakini mmegundua kwamba kwenye kilimo lile eneo la ghala la kuhifadhi mlikuwa mnalikosa muda mrefu. Sasa mmeamua kujenga ghala.
Awamu ya kwanza hii ambayo tumetekeleza RUWASA kwa utaratibu wa force account, ili tenki mwezi wa 10 tunalimaliza lote. Mkandarasi hana sababu yoyote kuto kumaliza kazi. Pesa ipo na mpaka sasa hivi hatuna changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo ni yeye sasa kutekeleza kazi, atukabidhi mwezi wa pili, wananchi wa Kifura waanze kutumia maji katika mradi huu.